Mimi ninataka kusema hivi, tuna imani na Sabina Chege, wamteme, wamtaje kwa majina yote ambaye wanamtaja yeye. Sisi kama wanachama wa Jubilee tuna imani na Sabina Chege, haijalishi jinsi atavyopigwa yeye ama atajwe kwa majina, lakini sisi kama chama tuna imani kwa sasa ndio kiranja kaimu wa chama mpaka wakati kongamano kuu itakapoitwa iamuliwe nani ndiye atakuwa kiranja wa chama. Mwisho nataka kumkumbusha Uhuru Kenyatta kwa sababu leo ametoa vitisho. Mimi nataka kumweleza, niwaeleze Wakenya na wanachama wetu, mkutano ambao umefanywa leo ni mkutano wa Uhuru Kenyatta na Raila, kumaanisha ni mkutano wa Azimio, sio mkutano na sio kongamano ya chama cha Jubilee. Sheria imesema nini? Imesema mpaka kesi ya Uhuru Kenyatta tuliomstaki sisi kwa tume ya nidhamu ikate kauli na tume ya marejiano ndani ya chama, and that is the law, na hiyo ndio sheria, ndio kongamano kuu itakapofanywa. Kwa hivyo mkutano ulioitwa leo haina msingi yoyote, kauli waliofanya haiwezi kufanya chochote ndani ya chama, haiwezi kumfuta yeyote kazi. Huu mkutano uliokuweko leo ni mkutano wa Azimio. Na mimi mwisho nataka kusema hivi, mkutano tutakayofanya mumesikia vizuri sana. Kongamano kuu itakuwa kama tarehe 15 Julai. Jubilee ambayo inatambulika kisheria ni Jubilee ambayo inaongozwa na mwenyekiti Nzuya na kaimu sasa katibu mkuu Kanini Kega. Kwa hivyo kama kutakuweko na mawasiliano rasmi itatolewa ndani ya ofisi hii. Kwa hivyo Mwenje wamemwadaa tu.